Mshangilieni makamo niwaone. Gando oye! Makamo kafika hakufika? Gando tunang'ara hatung'ari? Mheshimiwa mgeni rasmi, makamo wa pili wa rais, waheshimiwa viongozi ambao muko jukwaa kuu, kwa heshima na taadhima niwatambue nyote, baba yangu mzee Mberwa, waheshimiwa wananchi, mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali ya yote nianze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kufika hapa tukiwa wazima afya. Lakini niseme mambo mazuri mengi mwenezi wetu wa taifa Zanzibar ametuelezea yale ambayo viongozi wetu wanayatekeleza au wanasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi napenda nimuunge mkono sana, kwa sababu yote haya yamekuja tukiwa tupo ndani ya jimbo, nikiwa mimi mwakilishi wa jimbo la Gando. Mengi mazuri tumeyaona chini ya usimamizi wake Mheshimiwa Makamo, lakini pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Mwinyi. Safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyosema, madarasa tumepata mengi sana katika jimbo la Gando. Lakini pia niwahakikishie wananchi wa jimbo la Gando, tulikuwa tukililia sana tenki ya maji ambayo ipo Raha, lakini kwa ahadi ambazo viongozi wetu waliziweka, na nilisema kwamba viongozi hao wakiweka ahadi wanatekeleza. Leo tunaona ushahidi, tangi ya maji ya Raha sasa hivi imebakia asilimia chache kumaliza na kukabidhiwa mradi ule. CCM oye! Lakini pia miradi ya afya, wananchi mmashahidi, tumejengewa hospitali ambayo iko Kinyasini. Shule yetu ya Ukunju mmeiona, mpaka taizi mheshimiwa tumetiliwa. Taizi tumetiliwa. Uongo kweli? Uongo kweli? Jamani, yote hii ni jitihada ya viongozi wetu. Dr. Mwinyi, Mama Samia wanasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, namuona mwenezi kashainuka, kwa sababu tukikamata maiki tunapenda tuseme yale mengi ambayo yamefanyika. Lakini kwa bahati nzuri barabara za ndani, Mheshimiwa Makamo ndani ya baraza ilikuwa nikisema, alikuwa ananiangalia hivi kwenye TV. Waziri anamwambia waziri, Mheshimiwa mwakilishi huyo amesema. Lakini kwa bahati nzuri mheshimiwa, nikwambie tayari barabara moja imeshaanza kuanza utekelezaji wake, na hizi nyingine nawahakikishia wananchi kwamba zitaendelea kujengwa, barabara ya Chaoni, barabara ya Kizimbani Uzunguni. Mara nyingi watu walikuwa wakiuliza hayawezekani haya, lakini niwahakikishie yote haya yanawezekana chini ya uongozi wao marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wa Zanzibar kwa usimamizi wa makamu wetu wa pili. CCM oye! Kwa heshima na taadhima niwapongeze sana viongozi wetu. Tuendeleeni jimbo la Gando kuwaunga mkono viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, ndio ambao wanatuletea maendeleo haya mnaoyaona. Kidumu Chama cha Mapinduzi!